Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Ni kombe sana ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza lakini hujawahi kufanya zoezi zima kabisa la kujiunga nasi, yani kusubscribe channel yako ipenda Mnyasa Media. Ni kombe sana uweze kubonyeza neno subscribe na uwashe alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja. Leo ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, tunaenda kuangalia mambo manne ambayo yanaweza kusababisha kifo cha ghafla kwa binadamu. Ingawa kila mtu aliyepo duniani anajua kwamba siku moja anaweza akafariki dunia. Lakini ishu ya kufariki ghafla huwa inashtua sana kwa watu wengi sana ambao tunaishi hapa duniani. Unaposikia bwana fulani amedondoka ghafla amefariki, kila moja anapatwa na mshtuko kwa sababu ishu ya kifo bwana ni ishu nzito kweli kweli. Sasa kwa mujibu wa madaktari mbalimbali ambao wameweza kueleza ishu nzima inakuwaje juu ya hiyo, nimeona nikuletea hizo dondoo ambazo zinahusiana na ishu nzima ya kifo cha ghafla. Katika hayo mambo manne ambayo madaktari wameweza kuyaeleza ambayo yanaweza kapelekea kifo cha ghafla kwa mtu. Ishu ya kwanza, ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, unaambiwa bwana, kushindwa kupumua inavyo stahili. Yani hivi ishu nzima kwamba unaposhindwa kupumua vile ambavyo inastahili inaweza kupelekea kufa ghafla. Kuna ugonjwa unatatiza moyo unajulikana kama arrhythmia. Unaweza kufanya moyo kupiga haraka sana au polepole, yani unakuwa mapigo ya haraka ama polepole kulingana na madaktari, na hivyo mtu anaweza akapoteza maisha baada ya moyo kushindwa kufanya kazi yake vizuri na kupelekea kufa ghafla. Jambo jingine ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media ni damu kutokufika sehemu ya ubongo. Madaktari vile vile wanaeleza hili kwamba endapo damu haifiki sehemu ya ubongo, labda kwa sababu mishipa ya damu imefungamana au kwa sababu nyingine yoyote ile, mtu atapata ugonjwa wa kupooza. Hii inaitwa kiharusi. Ugonjwa huu kawaida huua maeneo fulani katika ubongo wa mwanadamu. Ikiwa mtu hatapata matibabu sahihi mapema, anaweza kuishia kutumia dawa za matibabu ya ubongo. Baadhi ya mifano ya kupooza ni kwamba mtu hawezi kuongea vizuri, kutapika wakati ulemavu unamkaribia kutokea, mtu hawezi kusikia kile watu wanazungumza au hata kuona vizuri. Haya yote yanaweza kusababisha kifo cha ghafla kwa huyo mtu ambaye amepata tatizo hilo ambalo ni kuto damu kufika sehemu ya ubongo. Lakini vile vile kuna jambo jingine ambalo linasemwa na madaktari ni mapafu yakifungana. Yaani mapafu wakati mwingine unaambiwa kwa mujibu wa madaktari kwamba yanafungana. Kinachosababisha hali hii ni iwapo misuli itashindwa kufanya kazi miongoni mwa ile inayosukuma damu mwilini, hasa miguuni. Damu ambayo haiwezi tena kusambaa mwilini itaenda kwenye mapafu na mapafu yatashindwa kufanya kazi. Ikiwa hii itatokea, oksijeni ambayo mapafu husukuma mwilini itaacha kufanya kazi. Inaweza kusababisha moyo kuacha kufanya kazi na hata kuingilia kati jinsi damu inavyopita kwenye moyo. Ikiwa matibabu ya haraka yapatikani, inaweza kusababisha kifo cha ghafla. Mtazamaji wa Mnyasa Media, jambo jingine ambalo linaweza likapelekea kifo cha ghafla kwa mwanadamu ikiwa damu haifiki kwa moyo wa mwanadamu. Hii inaweza ikawa vipi? Yaani kupungua kwa mtiririko wa damu kwenye moyo kutasababisha oksijeni kidogo kufikia moyo. Ikiwa hii itatokea, damu itapita juu ya ngozi kwa mujibu wa madaktari. Sababu ni uvutaji wa sigara, kisukari, upungufu wa damu, mzunguko wa kawaida wa damu, kutofanya mazoezi mara kwa mara, vile vile mshtuko wa ghafla na matumizi ya madawa ya kulevya. Hivyo ndivyo madaktari wanavyoeleza hali hii inaweza ikapelekea kifo cha ghafla. Mtazamaji wa Mnyasa Media, lakini vile vile hao madaktari wameweza kueleza namna gani Ama jinsi gani unaweza ukazuia kifo cha ghafla. Unajua bwana, kila kitu kina taaluma yake. Unaambiwa bwana, endapo tatizo hilo litampata mtu yeyote ambaye uko naye katika mazingira yako, basi jambo la kufanya ni kuhakikisha kwamba unaweza kumkimbiza hospitali ili aweze kupatiwa huduma ya haraka na matibabu yanayostahili kulingana na tatizo lake ili kuweza kuokoa maisha yake kwa uharaka, lakini vinginevyo ni kuhatarisha usalama na maisha yake. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana ndugu wewe ambaye huja subscribe channel yako ipenda Mnyasa Media, nikuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe katika channel yako ipenda Mnyasa Media, ili taarifa zetu mbalimbali ambazo tunazitoa hapa kwa ajili ya kuelimisha na kufundisha jamii yetu ili zikufikie moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yeyote.